Pembeni yangu naye Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini. Mheshimiwa, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Mara ya mwisho tulizungumza ulikuwa hospitali, naamini kwamba sasa uko fiti.
Haya bwana, mimi pia maombi yenu yalisaidia.
Ndio. Sawa sawa. Tarime mchuano ulikuwa unaonekana mkali sana, lakini matokeo yake tumeona ukiibuka ushindi. Nini siri ya ushindi wa kishindo ule?
Bahati nzuri mimi sio muongo muongo, nilifanya tathmini, nikafanya utafiti wangu. Na kule ndio sehemu ambayo nimezaliwa, nimekuja mjini nikiwa mtu mkubwa, mtu mzima. Kwa hiyo wakati nasema humu ndani kwamba namshauri aliyeko mbunge wa pale kwamba atafuta kazi ya kufanya, nilikuwa namaanisha. Lakini mara mwisho nilisema kwamba nitarudi hapa Dodoma kutokea Tarime vijijini. Kwa namshukuru Mungu kwamba kauli yangu ile imetimia na tumeenda kwa mchakato. Sio kwamba kulikuwa na nguvu, kulikuwa na maneno mengi sana. Sasa ikibidi tuende kwenye vitendo. Ndio maana nilipokuwa mara nyingi nilikuwa kimya sana. Matukio, mikutano ilikuwa inazungumza yenyewe. Mwisho wa siku alipotea kabisa mambo ya kutweet, kuandika andika na picha zikosekana kwa sababu watu wengi walihamia kwangu na akakosa picha za KUPOSTI. Na mwisho wa siku nimemshinda kwa kura 25,000 na alikubali kabisa, na wala hakuna kelele pale kwa sababu wananchi wenyewe walikuwa tuweze kuchagua, yaani ukilinganisha kwenye mzania kati ya Waitara na Heche, watu Waitara anafaa kuliko Heche. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ya wananchi na ni lazima iheshimu. Na kule hakuna kelele, hakuna shida. Tunatarajia baada ya kumaliza shughuli za kupata viongozi ambao na kuunda kamati mbalimbali za bunge, turudi kule Tarime vijijini. Sasa tukapitia kwenye zile ahadi ambazo tuliwaahidi, ambazo kimsingi ziliwatia wananchi hamasa, zikawapa nafasi, wakaniunga mkono kupiga kura nyingi za kutosha.
Leo tumeona mambo mawili yakifanyika ndani ya bunge. Kuchaguliwa kwa waziri mkuu ambaye jina lake lililetwa hapa na mpambe wa rais, lakini pia nafasi ya naibu spika Dr. Tulia tumeona akitetea nafasi yake. Tuzungumzie haya mambo mawili ambayo leo yametokea.
Kwanza mimi nina furaha kubwa sana kwa kweli. Nina furaha kubwa sana, nimehemewa na furaha kwa sababu hakuna kitu kizuri ambacho unapata viongozi ambao mlikuwa nao, mlikuwa mnaheshimiana, mnapeana ushirikiano, mnazungumza. Yaani mimi ukiniuliza najua kwamba waziri mkuu yukoje katika kazi, mtazamo wake, misimamo yake, utendaji. Yaani mimi nimeona kwamba hakuna jambo la kwenda kuanza tena kutafuta labda yukoje, yaani namfahamu. Kwa kweli mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa mtazamo huo, na imetufurahisha kweli wengi kama viongozi, kwa sababu ukiangalia ameonyesha uaminifu mkubwa tangu kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Yaani watu ambao walifanya kazi, ameonyesha kwamba alifanya kazi na Mama Samia, akamwamini, akampendekeza kuwa makamu wa rais, wameshinda pamoja. Amefanya kazi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ameridhishwa na utendaji wa Waziri Mkuu na amemteua tena, amependekeza kwa Waziri Mkuu. Na utaona sasa kwenye bunge hili. Hiyo pia ni picha kwamba kile ambacho rais alikiamini mwaka 2015, miaka mitano amekuwa na Waziri Mkuu, kwa kazi ambayo alifanya nzuri, ushirikiano mzuri, mabadiliko makubwa katika utumishi wa umma, miradi ya maendeleo, amekuja kumleta kwenye bunge la Tanzania, amepata 100%. Nadhani huyo atakuwa ni waziri mkuu wa kwanza kupata 100% katika siku za hivi karibuni. Ni jambo ambalo wonderful. Lakini pia ukienda kwa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Tulia Ackson, ni mtu ambaye tumekuwa naye, kwanza ni mwanamama. Unajua mfumo wa Tanzania unafurahisha watu, unafurahisha dunia kwamba una balance. Una rais ambaye ni mwanaume, halafu makamu wa rais ni mwanamama. Kwa kama kuna mambo ya kina mama, wanaweza kaingia kirahisi zaidi kuzungumza na mama mwenzao kuliko mwanaume. Lakini vile kwenye bunge hili tuna spika ambaye ni Mheshimiwa Ndugai, ambaye pia ni mzoefu, kiongozi mahiri, shupavu, ana msaidizi wake ambaye ni msomi, aliyebobea katika mambo ya kisheria, atajua kanuni, ni mwanamke, anaweza akapata ile huruma ya kina mama, akaingia kirahisi akazungumza mambo ya kina mama. Kwa ukiangalia tumejipanga vizuri. Tumepata waziri mkuu ambaye pia yupo very humble, mtu ambaye kwa kweli kila mtu ameridhika kwenye bunge hili. Kama ambavyo amezungumza. Mimi nakumbuka nilikuwa upande wa pili. Waziri mkuu tumekuwa naye tangu hata nikiwa pale Chadema. Anakusikiliza, unamfuata mpaka nyumbani kwake, hata usiku wa manane. Ukiona jambo zito unampigia simu anapokea, anakupa ratiba, na ikiwezekana umesahau anakukumbusha. Ni kitu ambacho kwa kweli ni kizuri sana. Kwa hiyo kurudishwa hapa na kuteuliwa kuwa waziri mkuu na bunge kumuunga mkono, kimsingi tumemwongeza nguvu kwamba pale ambapo walifanya tumempa mrejesho kwamba ulitutendea haki, tunakutaka utende haki zaidi, apate nguvu za kufanya kazi. Kwa hiyo ndani hata kusema labda ile asilimia 100 ni Waitara ni yani kwamba wote wamemuunga mkono. Kwa hiyo yeye hana habari hiyo nyingine, ni kazi ya kufanya kazi. Na sisi tunaahidi kwamba kwa kweli tutampa ushirikiano mkubwa, kwa sababu mtu ambaye amebeba maono na msaidia Mheshimiwa Rais humu ndani kutafsiri zile sera za kitaifa kwenye bunge, lakini pia kibalance mambo. Kwa hiyo kwa kweli mimi na furaha sana.
Mheshimiwa Waitara, sisi tukushukuru na kutakia kazi njema.
Nashukuru sana na natakia kazi njema pia ninyi.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170.
Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu nne. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.